Kikosi chetu kiko vizuri, hasa ukizingatia usajili wetu, timu yetu, muona. Kwa hiyo wenzetu wanajisifu sana, ila hapo nataka niwaambie kitu kimoja. Sifa hao ndio zinawaponza. Msimu uliopita walimleta kocha kutoka Spain, wakasema zitapigwa pasi mpaka jitu takimbia, lakini Faisal ndo alimkimbiza yule kocha. Saa hizi wamemsajili beki, wanasema hata menda haitakatisha. Tunaulizia Misri wamepigwa 2-0. Sasa nauliza hizo mende zilipita wapi? Umeona? Kwa sifa zinawaponza. Hawa ni watoto. Kwetu sisi ni watoto hawa, hawawezi kwetu. Yaani hata kalale makaburini, hata watambike. Kwetu hawawezi. Umeona? Alafu kupigwa sisi kwetu juzi, kocha anajifunza makosa ya wapi? Kwa kufungwa sisi hata msimu uliopita tulifungwa. Lakini hata nikwambie brother, ligi ilipoanza hatukuruhusu goli hata moja. Wenyewe wako wapi? Wanatetemeka tu. Hivi labda nikuulize brother, unafahamu mzee wa kutetema? Wenyewe hata step kanisani zimeingia bungeni kwenyewe. Mama tetema, twende kutetema wana Yanga. Umeona? Ukizingatia kitu kingine, brother, nani nikwambie kitu kimoja. Hawa wenzetu hawa ni watoto kwetu. Hawa ni wadogo zetu. Umeona? Kwa kama wadogo zetu hawa tunaoneaga huruma sana. Ila hapo wanajisahau. Wenyewe ubingwa waliochukua msimu uliopita ule wa Vodacom, sisi tumechukua NBC. Hela tuliyopata sisi katika ubingwa ni ndogo, yani ni kubwa kuliko wenyewe. Umeona? Kwa hawa ni watoto, yani ni watoto kabisa.
Goli tatu.
Tatu tumewatetea, yani tatu tumewatetea. Leo hii wanaomba baada ya kusikia yule Mbrazili tunataka tumchukue, wamesema sajilini beki. Beki wa nini sisi? Beki sisi tunaye. Tuna ninja pale, ukimleta sije Okra sijui nani huyo, tunamweka ninja ukafia uwanjani kule. Mguu moja tu kule. Walimleta sijui Rukosa, mara Chikwende. Sifa ziko top, hamna chochote uwanjani.
Kwa mfano Simba kwa
Brother, mimi Simba wakinifunga naenda kunya pale barabarani pale. Wakinifunga mimi Simba hiyo Jumamosi, naenda kunya pale barabarani. Hawawezi mimi hawa. Wakinifunga mimi.
Na uje.